Kwa sababu Yanga akishinda naumia mno. Mimi naumia sana, naumia sana sana kuona Yanga anashinda. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema. Bahati mbaya au nzuri nimeangalia mechi moja tu.
Kwa nini?
Nilipata jana dharura, sikushuhudia kuangalia ule mpira ule wa Yanga, lakini Simba robo finali ndio maisha yetu.
Ule wa Yanga, Simba Sports,
Simba Sports Club nusu finali ndio sehemu ya maisha yetu. Hiyo matumaini bado ninayo ya kwenda robo finali, na hesabu zinanipa. Simba akishinda mechi zote ana pointi 11. Wydad akishinda zote ana 9. ASEC akishinda zote ana 16, si ndio? Kwa hiyo nani akishinda zote ana 10, nani Galaxy Jone, si ndio?
Jwaneng,
Bado mimi na nafasi ya kwenda. Sababu bado na mechi mbili mkononi.
Moja nyumbani, moja ugenini.
Alafu mimi ni timu kubwa, lazima nimalizie nyumbani.
Simba Sports
Simba lazima nimalizie nyumbani. Timu zote kubwa zote barani Afrika, mechi ya mwisho inakuwa nyumbani. Ukiona unasafiri, yala myala tena hiyo rafiki yangu. Hiyo tena nisaidie. Lakini mimi hesabu zangu nikiangalia robo finali ni sehemu ya maisha yangu. Mimi niulize kuhusu nusu finali, lakini robo finali msiniulize. Hayo ni maisha. Sana samaki anavyoishi kwenye maji,
ukimtoa nje
anakufa. Na sasa hivi kitu kizuri ni kwamba kwanza moja, timu imeimarika tofauti na mwanzo. Nina mwalimu bora.
Benchika,
Mwalimu bora barani Afrika yuko Simba Sports Club. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hatuna namna yoyote sisi itakavyokuwa. Robo finali sisi ni lazima. Kwa sababu Simba tunaijua na mashindano haya ndo yake, wala hatuna matatizo na hilo.
Mzee Masatu, Benchika anaingia, lakini kuingia kwake kunafanya aamini uwezo wa Willy Onana, uwezo ambao ulikuwa umekaa nje ndani ya muda, na baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa tayari wakianza kubedha kile ambacho Onana alikuwa kikifanya uwanjani. Amewatoa kimasomaso Onana, azidi kupewa nafasi.
Labda ukisema kwamba ametoa kimasomaso unakosea. Onana ni mchezaji wa klabu ya Simba. Onana ni mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo huu ni wajibu wake kufanya anayoyafanya. Analipwa mshahara na stahiki zake zote kwa ajili ya kufanya haya anayoyafanya. Tena atakuwa afanye zaidi ya hapo, kwa sababu ni mchezaji wetu. Na mwalimu kumpa nafasi ni mmoja, ni mfanyakazi wa klabu ya Simba. Yoyote atakayeamua kwamba afanye kazi atakuwa afanye kazi. Sio, umeelewa? Uweze kusema kwamba Onana alikuwa kitu tushapanda, hapana. Labda tu ndio labda tunaongea kwamba sisi wa Tanzania wakati mwingine tunataka tupande mwembe sasa hivi, jioni tufanyeje? Kwenye mpira kuna mambo mengi, hasa kwa wageni. Lazima azoee utamaduni wetu, maisha yetu, chakula chetu. Hapa lazima atafuta kupata muda kuja kukaa vizuri. Sio, umenielewa? Onana sisi tulijua kwamba huyu ni super. Ndio maana tumemleta kwenye klabu ya Simba kuja kufanya kazi. Ila hatuna shaka, yaani usiseme mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wote 28 au 30 wa klabu ya Simba wanatakiwa kufanya haya ambayo tunategemea sisi kuyaona ndani ya klabu yetu.
Wydad, ni kweli wanayoyasema watu kwamba amekuwa unga, ni kweli Wydad hii imechoka sasa, maana kila aliye katika kundi la hili ambalo ninyi mpo amefanikiwa kuondoka na alama 3.
Kwanza ni kuwakosea adabu Wydad, kwa sababu Wydad ndo namba 2 kwa ubora barani Afrika. Na mimi nataka kueleza, yule ni mtu mkubwa. Mimi ndo nashinda naye kwa hesabu. Wydad mimi nashinda naye kwa hesabu. Na tunaweza kusema kwamba haendi tukampa mtu nafasi mtu mwingine. Kwanza lazima tumuheshimu. Tuangalie mzunguko wa mwisho unaokuja wa 4. Sio, umeelewa? Mzunguko unaokuja wa 4 ndo tumhukumu. Lakini Wydad watano, Wydad ni klabu bora barani Afrika.
Blaza,
Watu wasibeze hivi.
kukonda kwa paka hakuwezi kufanana na kukonda kwa ng'ombe.
Kwa nini
Hakuwezi kufanana. Wydad ni timu kubwa. Asikudanganye mtu yoyote. Asikudanganye mtu yoyote katika bara la Afrika. Hivi vilabu viwili, Al Ahly, Wydad. Hiyo ndio nemo ya bara la Afrika blaza. Wale mtu sasa usidanganye kwamba sio wamechoka, wamekuwa unga. Hao ni maneno ya kisiasa ambayo tunaendelea kupeana hapa Tanzania. Lakini ile klabu ni kubwa barani Afrika. Blaza, wale jamaa au kwa sababu wamefungwa na Simba.
hawakuanza kufungwa na Simba?
Haya maneno kuita unga au kwa sababu wamefungwa na Simba? Haya maneno yanatoka wapi?
Kwenu ninyi mashabiki,
Haya maneno ya kujifariji blaza. Hao watu tuwaache, wako sari nyingine kabisa wale.
wametuacha mbali,
Wametuacha mbali sana. Lakini kwa sababu Simba tunaishi naye. Lakini mbona Simba muizungumzie kuipa nafasi kwa sababu katika timu 10 bora barani Afrika Simba ipo. Kwa ile ni rika lake. Mwandishi, usije ukasema kwamba umesha kuwa unga. Pia Wydad kakutana timu iliyo bora barani Afrika ambayo ni Simba Sports Club, ni ya 8 kwa ubora barani Afrika.
ambao ni Simba
Kwenye 10 bora Simba yumo. Kwa hiyo wale wanafamilia wanajuana. Kwa hiyo tusizungumze kusema kwamba eti safari imekuwa unga unga, sio imefanyaje. Ila tunachotaka kuomba mimi kitu kimoja kwa uongozi wangu wa klabu ya Simba na tajiri, wamsikilize yule mwalimu, wamuongezee nguvu.
kwenye ile dirisha dogo.
Dirisha dogo hiyo. Wamsikilize tu, wampe watu kwamba anyoshe mkono ela iende, alafu tutakuja kuongea baadaye.
Kwa uchache tu mzungumzie Ayubu katika mechi hizi ambazo ubora wake unazidi kuongezeka.
Sisi Ayubu tunamsajili ni national team Morocco, ambaye alikuwa anasema Ayubu kwamba sio golikipa bora, ni mtu asiyefuatilia, sio mtu wa mpira. Brother, naweza kuzungumza hivi. Usajili uliofanywa kwa wachezaji katika Tanzania, Simba ndio imesajili vizuri zaidi kuliko klabu yoyote Tanzania. Lakini
Niweke sawa hilo mzee Masatu, ili watu wakusikie vizuri, maana kuna watu hapa ni kama masikio yao yameziba.
nasema hivi katika usajili kwa vilabu vya Tanzania uliofanyika kisayansi ni Simba Sports Club.
Uliofanyika
Yale baki tu ni maneno. Kuna mpira wakati mwingine unaweza ukaamka leo unaumwa, unafanya hivi, unafanyaje, lakini wachezaji wote wa Simba mimi nakwambia twendeni tu taratibu.
Kwa hiyo Masatu, nataka useme kwamba kabla Benchika, Robertinho alikuwa anashindwa kuwatumia wachezaji hao ambao unasema ni wazuri wasajiliwa na Simba.
Hata Robertinho alifanikiwa akapoteza mechi moja. Yule kwa na damu ya kunguni tu. Yule kafanya vizuri zaidi kabla Benchika kuja, amefanya vizuri zaidi. Ni kula tu zimemkataa kwa wana Simba na watu waliompa ajira.
Wewe pia ulikuwa unapingana naye Robertinho.
Angalia klabu zangu zote. Huyu jamaa mimi namheshimu mpaka leo.
Tulikuwa tunazungumzia hapa, tulikuwa tunazungumza hapa hapa.
Wewe mechi 17 mtu anakuja kupoteza mechi moja, utasemaje alikuwa mbovu? Simba haijawahi kufanya bahati mbaya kuleta walimu. Hiyo Simba haijawahi kukosea hata siku hii. Huyu ni kazi ya walimu tu kufukuzwa kwenye mambo ya mpira, ndio maisha yao. Lakini yule jamaa yuko vizuri. Lakini tumepata mwalimu aliye bora zaidi.
Benchika,
Michika. Yule ni mwalimu bora zaidi.
matumaini ya
Lakini hakuna Simba ilishanyosha kidole kwa mwalimu, Simba kakosea. Hapana.
mzee Masatu, kwa kumalizia, matumaini yamerejea sasa Simba Sport, ile Simba ambayo mlikuwa mkiililia na kuhitaji, mmeanza kuiona taswira yake,
Naam. Naam. Yaani ni maneno yalitengenezwa. Simba ilikuwa nzuri tangu mwanzo. Simba zikafungwa na Yanga tu.
na ndio iliwauma zaidi.
Ni sawa kwa sababu ni kashfa, lakini Simba ni nzuri tangu mwanzo. Kupoteza mechi bora Yanga kafungwa na IF. Kwa hiyo IF ni bora zaidi kuliko Yanga.
Sio sahihi
Anaambieni kwamba IF ni bora zaidi kuliko Yanga. Hii wakati mwingine tokea tu watu wanaamka vibaya, wanaumwa, wanafanyaje, wanajipigia, unaanza kujisifia. Lakini tangu mwanzo Simba ilikuwa nzuri. Simba ilikuwa nzuri tangu mwanzo.
wale maneno ya kwamba wachezaji ni wazee, ni watu
Yanatengenezwa na watu. Sasa tuangalie sasa mechi walizocheza hizi.
wazee hao.
Kuna sehemu tuna amendi umri. Kuna sehemu tuna amendi umri. Hawa hawa ndio wanatuletea point, ndio wamekuwa watoto tena. Uzee umeisha. Uzee umeisha.
Benchika kawarudisha ujana.
Au Benchika kaja na dawa kama kawamwagia maji, wamekuwa watoto wadogo. Brother, haya ni maneno yanatengenezwa. Maneno yanatengenezwa. Na sisi kwenye reli hatutoki. Na mimi nina imani robo finali sisi tunaenda kama kawaida yetu.
Unamkumbuka mtani?
Na kumpongeza mtani kwa kumalizia bao 3 Pacome.
Mimi kwa kweli bana, ile timu bana siipendi. Sina comment yoyote na ile timu. Siipendi wala sihitaji katika maisha yangu.
Yanga.
Kabisa. Yaani mimi bahati nzuri jana nilikuwa kwenye eneo la mwenye timu nafanya kazi.
Jana nyumbani hawakuangalia kabisa au uliwazimia TV? Maana wewe nyumbani kwako huwa unasema kabisa.
Na sijasogea kwenye timu. Jana ilikuwa GSM, kuna wanaita gari kwa sasa hivi Kigamboni, bandari kavu ya magari. Na kuna TV zaidi ya 3. Lakini msiangalia. Kwanza moja, nikijiridhisha Yanga anashinda, siwezi kusogea kwenye TV.
Hivi ni sahihi kabisa uitazami Yanga.
Nikijiridhisha Yanga anashinda, sisogee kwenye TV.
Ila ukiona Yanga anakwenda
Anafungwa ndo naangalia, kwa sababu Yanga akishinda naumia mno. Mimi naumia sana sana kuona Yanga anashinda.
nafsi inakuuma. Kwa hata jana imekuumiza.
Wale si Waswahili. Mswahili utakuwa kae naye karibu. Wewe Mswahili unakaa naye karibu wa nini?
Bana. Mimi nikajua mzee Masatu kimataifa mnageuka kuwa kitu kimoja.
Mswahili unakaa naye karibu na nani? Nyoka ni nyoka tu, hata angekuja rangi ya namna gani nyoka utampiga utamuua. Nyoka ni nyoka tu.
Haijalishi rangi yake.
Haijalishi.
Unakata kichwa unafukia.
Tunakushukuru.
Nashukuru bana, twende taratibu, lakini tutabaki wenyewe. Chura ana kawaida ya kukata mkia. Anaanza kiruirui, anakata mkia, anakuwa chura. Tutakwenda hapa, tunakwenda kugawana mbao sasa.
Hapo umewacha watu kwa sababu umeizungumza biology hapo.
Hata nakwambia hivi, tunakwenda kugawana sasa hapa. Mwenye kazi yake atabaki na kazi yake.
Atabaki na kazi yake. Kuna watu ambao mwendo ataumaliza.
Hayo taratibu tu. Hiyo kila bingwa barani Afrika.
Kitajulikana.
Pamoja wameandika historia kubwa.
Piga kicheko chako.
Ndio mara ya kwanza tangu 1935 group stage Yanga kushinda na kupata pointi 5. Hilo peke yake wanaweza nafikiri hata Msondo utaita, sio na kawaida kufanya.
Yaani hapo umezungumza toka kuasisiwa kwa
Watafanya sherehe Yanga. Huyu mzee huyu tangu azaliwe huyu anaondoka tangu azaliwe. Yanga mara ya kwanza kuingia group stage 98 imetoka na pointi 2.
anaondoka.
Hii ya pili ya 2023 Yanga kashinda mechi moja. Kwa nini sisi Msondo? Wataita supu tena, ndio kawaida yao. Wataita supu, wataita ng'ombe, watasherekea kwa sababu hiki kitu kipya kwao.
Watapika, watasherekea. Haya mambo mageni haya.
Mimi nilishawahi, mjukuu wangu alikuja nyumbani. Nikaenda Mbagala hapa nikanunua sausage. Nikapeleka nyumbani. Mtoto alikataa kula, anasema babu kaleta sigara. Babu kaleta sigara. Babu kaleta, kapiga simu kwa mama yake anamwambia leo bibi na babu wameleta sigara nyumbani. Kwa sababu gani? Kila kitu ni kigeni hajawahi kuona, lakini wanamwambia wenzake ni maisha humu ndani. Hivi hivi naliwa. Lakini baada ya siku mbili akazoea.
Kazoea.
Sio, umenielewa?
Tushikilie hapo mzee Masatu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.